Iko nguvu kwenye ushirika mtakatifu, iko nguvu kwenye meza ya Bwana, iko nguvu kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo. Huu ni mchanganyiko wa mwili na damu. Tunapovichanganya hivi vitu viwili, ndio tunapata ushirika mtakatifu, ndio tunapata meza ya Bwana, ndio tunapata Holy Communion. He is holy, holy, holy of holiest. Kwa hiyo nikwambie, nitaanza kukueleza kilicho ndani ya mwili wa Yesu, alafu nitakwambia kwenye damu ya Yesu kuna nini, alafu nitakwambia namna unavyoweza kushiriki, how to partake. Na muda ukituruhusu nitakwambia namna ya kuiandaa. Ndugu zangu, tunaposhiriki hii nguvu mara mbili, nimeita nguvu mara mbili kwa sababu mwili kama mwili una nguvu yake, una baraka zake. Damu kama damu ina nguvu yake, ina baraka zake. Ukijumlisha mwili na damu ukapata ushirika mtakatifu, ni combined force ambazo ukichukua hii nguvu mara mbili itakuvusha kutoka ulipo kwa spidi ya kupaa juu. Changamoto iwayo yoyote, utakapoamua kushiriki hii nguvu maradufu, hii nguvu itakugeuza, hautabaki kama ulivyo. Hata muonekano wako utakuwa si huo tena. Haleluya. Kwa hiyo tunaposhiriki tunapata ushindi pande zote katika maisha. Alafu tunakuwa wasioguswa, tunakuwa wasioonewa, tunakuwa wasionyanyaswa, tunatembea kwenye daraja la Mungu kwa sababu tunakuwa tumeshiriki maisha ya Yesu Kristo. Wengi wetu tunakunywa kama juisi. Wengi wetu tunakunywa tena tunasema, mtengeneza damu ya Yesu wa leo hata sukari haitoshi, amezidisha maji. Hii imedairutiwa sana hii. Kwa sababu wewe unakunywa kinywaji. Anayekunywa damu ya Yesu hawezi kujua ina sukari nyingi wala haina sukari. All along you've been partaking consumion and not communion. Wewe umekuwa unakunywa kama kinywaji tu, ila ulikuwa hushiriki ushirika mtakatifu. Anza leo kushiriki ushirika mtakatifu badala ya kunywa kinywaji. Je, kuna nini kwenye mwili wa Yesu? Ndani ya mwili wa Yesu huu kuna nini? Namba 1, mwili unafungua macho. Luka sura ya 24 mstari wa 28 mpaka 31 anasema, wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekucha na mchana unakwisha. Akaingia ndani. Akaingia ndani. Umeona eh? Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Akautwaa mkate, akaubariki, akaumega. Mstari wa 31, yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Mwili unafungua macho yetu na unatufanya upya akili zetu. Hawa jamaa baada ya kushiriki mwili, macho yao yalifunguka na wakaweza kutambua. Ina maana fahamu zao walikuwa ni mapoyoyo, hawatambui chochote. Lakini baada ya mwili wakamtambua. Wewe umedumaa wapi? Umekwama wapi? Ni nini hujakiona kwenye maishani mwako na unakitaka? Shiriki mwili. Ni nini hujakitambua? Bado unahangaika hata kutambua mwenza wa kuolewa naye au wa kukuoa, Bado umekwama, akili imeganda. Shiriki mwili, utatambua. Ndoa imekuwa ngumu, vipigo na uchungu. Shiriki mwili, macho yako yatafunguka na utatambua, akili yako itafunguka, utatambua nini ufanye ili vipigo vikome, fedheha na aibu zikome. Haleluya. Na hii inatumika popote pale. Mwili huu unatumika popote pale. Usisubiri kwenda kumtafuta mchungaji aweze kukushirikisha. Inatumika popote pale. Na unaposhiriki, kama unaandika andika ninapokupa mfano huu. Utakapokuwa ukishiriki mahala ulipo kwa ajili ya jambo lako, utakuwa ukiomba, Baba fungua macho yangu, Baba fungua akili zangu. Mfano, unataka kusoma Biblia, umekuwa unaisoma huelewi. Andaa meza ya Bwana, shiriki mwili, alafu useme, Baba fungua macho yangu niweze kuona roho iliyo nyuma ya haya maandishi. Utaanza kuisoma Biblia, unaielewa. Biblia itakuwa tamu kuliko storybook you've been reading. Zile vitabu za hadithi na magazeti ya Nipashe, Arusha, Kilombero, utaacha kuyasoma, utapenda kusoma Biblia, maana itakuwa mpya kila siku, kwa sababu ile roho nyuma ya maandishi haya meusi itafunguliwa. Macho yako yataona vema. Haleluya. Na ukiomba useme, ninatamani nikamate roho iliyo nyuma ya haya maandiko. Kama ulivyowafungua macho wanafunzi wako. Tumeona pale walivyoshiriki macho yao yalifanyaje? Yalifunguliwa na fahamu zao zikatambua. Kama ulivyofanya kwa wanafunzi wako, ninaposhiriki fanya kwangu pia. Wewe ni mwanafunzi, umesoma uelewi, umechoka kuferi. Andaa mwili wa Yesu, alafu shiriki. Macho yako yataona wapi unatakiwa usome ili ufaulu. Akili yako itatambua ni nini uandike, ni nini ujaze. Mwili wa Yesu. Faida namba 2 ya mwili. Mwili ni mkate wa kiroho unaokupatia nguvu za kiungu. Iko nguvu. Umehangaika, unapepesuka, wamekuambia damu ndogo, unaweweseka, una shida hizi na zile na hizi. Shiriki mwili wa Yesu wenye nguvu za kiungu, utautia mwili wako nguvu. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 5 na wa 8. Naye akajinyosha akalala chini. Alikata tamaa, akajinyosha akalala chini. Nimeanzia katikati, lakini hii ni habari ya Eliya. Hebu sikiliza vema. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Mstari wa 6, akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mstari wa 8, akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Eliya alikata tamaa, akatamani kufa, alafu akajilaza chini ya mletemu. Lakini baada ya kula ule mwili mkate, Eliya alipokula tu ule mwili akatiwa nguvu. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri sana, alienda 40 days and 40 nights. Hii imetujumuishia, akaenda mchana na usiku.
Alienda siku 40 mchana na siku 40 usiku baada ya kula mwili. Baada ya kula mkate. Wewe umekuwa unakula mkate kila Jumatano, lakini bado hujatiwa nguvu, damu yako wamekuambia ni 7. Come on. I charge you this morning. Shiriki kwa ufahamu mwili huu ili uweze kutiwa nguvu. Kama Elia alitiwa nguvu akatembea mchana siku 40, usiku siku 40, unataka utembee wapi? Eneo unalotaka utiwe nguvu na utembee, asubuhi ya leo utakaposhiriki itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Namba 3, mwili ni chakula cha muujiza kinachomeza sumu zote. Mwili ni chakula cha muujiza kinachomeza sumu zote. Andika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 mpaka 41. Hapa tunaona muujiza wa mauti iliyokuwemo sufuriani. Elisha ndo alipiga muujiza huu. Nimekwambia namba 3, mwili ni chakula cha muujiza kinachomeza sumu zote. Wewe ni aina gani ya sumu ambayo umevuta, umenusa, umekula, inatishia uhai wako? Kwa mwili wa Yesu unameza sumu zote. Sumu ilikuwemo ndani ya sufuria. Unataka nikwambie sufuria ni nini? Sufuria ni mwili wako, sio lile la nyumbani kwako stili, sijui from China. Mwili wako ndio sufuria, kwa sababu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. We are the pot. The pot is your body. Sufuria ni mwili wako, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninatangaza na kutamka, sumu yoyote iliyo ndani ya mwili wako inaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sumu yoyote inayoingia ndani ya mwili wako, kwa sababu umeelewa wewe ni sufuria, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, ukishiriki mwili, sumu hiyo inakuwa neutralized. Ukisoma hapo niliposema, tuliona walienda wakachuma hayo matangopoli wakapika, alafu wakasema iko sumu wapi? Sufuriani. Kwenye sufuria kuna sumu. Lakini tunaona Elisha akifanya muujiza, alafu wakala, wala hakuna aliyekufa. Unajikuta roho yako imetiwa sumu, umechoka, huwezi kuomba wala kusoma neno. Jua sumu imeingia. Ufanye nini ili kuondoa hiyo sumu iliyoingia kwenye roho? Mwili wa Yesu. Shiriki meza ya Bwana ili sumu iliyoingia iwe neutralized, uwe mzima, uweze kuomba na kusoma neno. Hata akili yako inaweza ikatiwa sumu. We umelipiwa ada na baba yako na mama yako, unasoma shule huelewi, we kila siku ni namba mwisho. Jua akili yako imeingia sumu. Unajikuta hata wewe hapo ulipo huwezi kufikiri ipasavyo. Nyumbani mambo hayaendi, akili haifikiri, imeganda, unajiona umefika mwisho. Jua sumu imeingia. Lakini tunachokikata sumu na kimaliza sumu. Kwa hiyo unachohitaji tu unapoona mambo kama hayo, unahitaji kushiriki mwili, mwili wa Yesu, na kila kitu kitakaa vizuri, kitakaa mahali pake, tena kwa mpangilio. Kama ulikuwa huelewi, utaanza kuelewa. Hiyo ni nguvu iliyo ndani ya mwili. Kuna nini kwenye damu ya Yesu? Tumia nguvu hii, itakusaidia, itakukomboa wakati wa uhitaji, wakati wa kuchanganyikiwa, wakati wa dhoruba. Shiriki mwili wa Yesu ukutie nguvu, ili uwe ni asiyezuilika, asiyetikisika, asiyeonewa kwa ile nguvu ya mwili iliyo ndani yako. Kuna nini kwenye damu ya Yesu? Naishia hapo kwenye mwili.
Kuna nini kwenye damu ya Yesu? Kuna uzima wa Yesu Kristo. Namba moja. Ndani ya damu kuna uzima wa Yesu Kristo. Kuna uhai wa Yesu Kristo. Au nirahisishe niseme kuna uzima wa milele. In the blood there is eternal life. Leviticus 17:11. Ni Walawi. Naomba nikusomee hapo andiko ya hicho kilicho ndani ya damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu. Haleluya. Ndani ya damu ya Yesu. Anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Biblia yako inasema hivyo au ni ya kwangu tu? Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hivyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kupitia damu ya Yesu Kristo tunaposhiriki chochote damu ya Yesu Kristo inachobeba, na sisi damu zetu zimebeba. Kumbuka damu ya Yesu inakinga dhidi ya magonjwa, inakinga dhidi ya maradhi. Hivyo magonjwa na maradhi inakuwa sio fungu letu. Damu yako hiyo inayotembea ndani ya damu yako, baada ya kushiriki damu ya Yesu, damu yako ni kama ya Kristo. Kristo haugui, we unaugua, unatafuta nini? Damu yake inakinga dhidi ya mambo yote ambayo hayatakiwi. Hivyo na ya kwako kuanzia leo, tambua inakinga dhidi ya mambo yasiyofaa, dhidi ya mambo ambayo hayatakiwi. Chochote ambacho kilikuwa kinakusumbua hakiko ni uongo wa Ibilisi. Umeambiwa una shinikizo la damu, limetoka wapi? Yesu alishinikizwa lini? Wewe una shinikizo. Yesu alishinikizwa lini? Angepata shinikizo hilo tungeona limeandikwa hapa kwenye Biblia. Kwa hiyo jione wewe ni mzima. Jione ule uzima umo ndani yako. Maana umeshiriki damu, na damu ya Yesu ni damu ya damu yako. Uzima wa milele, uhai ni fungu lako katika jina la Yesu. Ndani ya damu ya Yesu, namba 2, kuna ulinzi. Ulinzi. Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Damu ya Yesu Kristo, damu yake ni askari ndani ya miili yetu. Na damu hiyo inaanzisha mashambulizi ya kiungu dhidi ya udhihirisho wowote ule wa kishetani kwenye mfumo wako. Nikwambie hivi, unapopata changamoto yoyote, mfano wa kikawaida kabisa, oh, leo tonsils zimenibana, kabla hata hujaenda kuanza kutibiwa na nini na nini, ile damu iliyo ndani yako, damu ya Yesu Kristo, huwa inawatuma wale askari wa mwili. Tunaambiwaga askari wa mwili, waulize wanasayansi watakuambia. Askari wa mwili wanaendaga pale kwenye tatizo kuanza kupambana na lile tatizo, kuanza kuweka kinga, ngao na kigao dhidi ya lile tatizo. Mpaka unapokuja kwenda kwa daktari, ina maana askari wa mwili wako wamepambana. Sasa ukiwa na ufahamu huu kwamba ile damu ni askari anayeanzisha mashambulizi dhidi ya changamoto zozote zile za ibilisi, ninakuhakikishia utakuwa ni mzima kila siku, hautakuwa dhaifu wala hautakuwa mnyonge, kwa sababu damu ya Yesu inayo kinga, na ndiyo maana inaweza kukukinga na kukupa ulinzi pia. Mwovu anapoinuka, Yenyewe inaanzisha mashambulizi tayari kumshambulia yule mwovu na kumkatilia mbali. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Itumie kwa ufahamu, shiriki kwa ufahamu, shiriki kwa kuelewa, ili uweze kukamata nafasi yako kwa nyanja yako ambayo Mungu amekukusudia kwayo. Namna ya kushiriki: shiriki mwili na damu ya Yesu Kristo kwa imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Shiriki mwili na damu ya Yesu Kristo kwa imani, maana itajibu kwako kulingana na kina cha imani yako. Haitajibu kwako sawasawa na ujazo uliokunywa au ujazo uliokula. Inajibu kwako sawasawa na imani yako, sio kwa ujazo uliokunywa. Namna ya kuandaa meza ya Bwana. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 29.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Kutoka kwenye maandiko tunaona Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanakula, si ndio? Wako kabisa wameketi chakulani. Alafu akachukua mkate wakiwa wanakula hapo hapo, akaumega hapo hapo. Hatuoni imeandikwa alimwagiza mtu akaende kuleta imported bread. Kuna sehemu ameandika aliagiza waende kuleta mkate special, kwamba akaagiza nileteni mkate special kutoka Yerusalemu. Kuna sehemu tumesoma hivyo? Hamna. Hapo hapo alipokuwa wanakula na wanafunzi, akautoa mkate akaumega. Kwa hiyo ina maana mkate hata we nyumbani kwako unao. Pale unapokuwa unatumia unakula, unaweza ukatoa mkate, kipande cha mkate hapo ukatoa. Mstari wa 27 na 28.
Anasema akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yangu, kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi.
Pale pale hatukuona alinyanyuka wala akasema ile special iliyotoka Yerusalemu, kile kinywaji leteni. Hamna. Alichukua kile kinywaji walichokuwa wanakunywa hapo hapo mezani. Mstari wa 27 na 28. Alikiita kile walichokuwa wanakunywa hapo mezani hapo kuwa ni damu ya agano jipya. Damu ya agano jipya. We kila siku unakula na maji unakunywa, lakini umesahau tu kuyabariki. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza nyumbani kwako ukasema haya maji ni damu ya agano jipya, kwa sababu amesema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Hatuoni akiagiza kwamba mkalete mpya kutoka Israeli, mkalete mpya kutoka Yerusalemu, mkaniletee mpya imported one, labda inatengenezwa China. Hamna. Pale pale mezani walipokuwa wakila na kunywa, akachukua akamega, akasema huu ni mwili wangu. Akachukua kile kinywaji akasema damu ya agano jipya, akabariki. Kwa hiyo it was not something special, something imported. Hapana. Usifungwe ufahamu wako, funguka kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa kinywaji chochote utakachokuwa nacho, wanafunzi, iwe ni darasani umekuwa challenged, una chupa yako ile ya maji ya kunywa, ibariki, kunywa, fahamu zako zitafunguliwa, ile changamoto itaondoka katika jina la Yesu. Hivyo na wewe pale pale ulipo, ni kwenye biashara yako, ni kazini kwako, ni nyumbani kwako, unaweza kushiriki, unaweza kuandaa meza ya Bwana hii. Kinywaji chako kile kile, ile Coca-Cola, Fanta Orange, sijui nini, ibariki, shiriki, fahamu zako zitafunguliwa, macho yako yatafunguliwa. Ile ni damu na mwili wa Yesu. Ule ugali wako, zile ndizi zako, mega kipande, alafu omba na Bwana atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Si ametupa nguvu. Alisema tukifunga vimefungwa, tukifungua vimefunguliwa. Ukifunga hii si soda tena, Ukafungua, hii ni damu ya Yesu, haiwi. Meza ya Bwana ni ofa ya bure kabisa kwa kila mwana wa Mungu aliyekombolewa. Ni bima ya milele ya kiroho. We jidaidai tu na NHIF, kuna sehemu NHIF sijui AAR na nini, zina reliable sijui vitu gani, zinagoma, zinakwama. Lakini meza ya Bwana hii ni bima ya milele. Kuna vitu havitibiki kwa bima bana. Tena wale wahanga wanakutuma, hii bima ilipii, leta keshi. Unapeleka keshi zako na keshi nazo zinaferigi. Kipimo hiki hatupimi kwa bima mpaka keshi. Unapeleka keshi na ngoma inalala vile vile. Lakini meza ya Bwana, hii ofa ya bure hii bima ya kiroho haishindwi na chochote, haibabaishwi na chochote, haitikiswi na chochote. Kinachoshindikana mikononi kwa wanadamu, meza ya Bwana inakiweza. Unataka akili timamu? Shiriki meza ya Bwana. Unataka mwili wenye nguvu? Nimesema itakutia nguvu. Shiriki huu ushirika mtakatifu. Mama, umesema tushiriki mara ngapi? Shiriki kwa wingi kadri uwezavyo. Shiriki kwa wingi kadri uwezavyo. Alituamuru tuendelee kutumia. Unaheri wewe unayeshiriki meza ya Bwana. Au jamaa wanaopinga ushirika mtakatifu na meza ya Bwana wanayo ole, kwa sababu wamemkana yule Kristo aliyechukua akabariki akamega akawapa wanafunzi, na akatuamuru tuendelee kufanya hivyo hivyo. Jamaa wamemkataa. Modernization is good, but don't let it kill you. Na usiyumbishwe na mawimbi kwamba nikionekana nashiriki meza ya Bwana nitakosa marafiki. Acha uwakose umpate Kristo. Oh, nikisema ninaabudu kanisa linaloshiriki meza ya Bwana na hizi zinatumia, wataniacha. Ni bora wakuache ubaki na Yesu kuliko ubaki nao alafu ukose uzima wa milele.